Jin, member wa kundi la BTS la nchini Korea Kusini, ameingia rasmi kwenye mafunzo ya jeshi na kuwa wa kwanza katika kundi lake kufanya hivyo. Mwimbaji huyo mwenye miaka 30 ameposti picha akiwa amenyoa nywele kijeshi Jumanne hii na kuandika, "Inaonekana ya kuvutia kuliko nilivyotarajia," amesema. Jin ameanza mafunzo ya wiki 5 kwenye kambi iliyopo karibu na mpaka wa Korea Kaskazini. Baada ya mafunzo hayo atapangiwa kikosi kilichopo mpakani. Katika kambi ya Yeoncheon ambayo Jin yupo, makruta hulala kwenye mikeka sakafuni katika vyumba vyenye watu 30. Wanafundishwa namna ya kutumia bunduki na kisha kufanya mazoezi ya kivita. Mafunzo ya jeshi ya lazima kwa Korea Kusini yamekuwa chanzo cha malalamiko ya vijana wengi ambao huyachukia kwa kukatisha masomo, kazi au kuwa na marafiki zao. Kwa miezi mingi kulikuwa na tetesi kuwa serikali ingewaruhusu member wa kundi la BTS kutoenda jeshini kwa misingi kwamba tayari wameitumikia nchi yao kwa kuingizia mabilioni ya dola na kwamba itakuwa na faida zaidi wakiendelea na muziki. Lakini mwezi Oktoba mwaka jana, members wote wa BTS walitangaza kwamba wataenda jeshini, akianza Jin. Hata hivyo, ripoti kwamba Jin ataenda frontline na kikosi zimewashangaza mashabiki waliotazamia kuwa angepewa kazi isiyo na hatari. Hapo awali watu maarufu walikuwa wanapewa unafuu ikiwemo wasanii kuendelea na kazi zao, lakini hili lilisitishwa mwaka 2013 baada ya wengi kutumia fursa hiyo vibaya. Taarifa za Jin kuingia kambini zimewapagawisha mamilioni ya mashabiki ambao wengi wanamtumia jumbe wakimshauri mambo kadhaa na kumweleza watakavyomkosa.